باب النسخ. والنسخ معناه أخي الإزالة، من نسخت ظل الضحى الغزالة، وقيل من نسخت ذا الكتاب نقلته وذان قد أصابا. وحده شرعا خطاب دل لرفع حكم بخطاب حلا، مقدما ثبوته ولولا ورود ناسخ لما تخلى، مع تراخي الرافع الناسخ قل عنه احترازا من تناقض الجمل. وجاز نسخ الرسم دون الحكم، ونسخ حكم وبقاء الرسم، وينسخ الرسم وحكمه معا كالرضعات العشر فيما سمعا. ونسخ الكتاب بالكتاب وسنة بها وبالكتاب، ونسخ ذي تواتر أجز بذي تواتر كما بآحاد حذي، نسخ بآحاد وذو التواتر ينسخها والعكس لا في الظاهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، بعد ya kumhatisha mujitu darsi ya leo shitakanzo na habamoi baadhi ya nukta tusulile za mara ije kudhukura chigibego tunasula kudhukura katika shitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa cha hadigo lamna ili iko mara Mtume huwafanyize shitendo haisowi kwa ifanyize Mtume sallallahu alaihi wasallam huwafanyize shitendo haisowi fanyize kasabu ya ibada ambo kasabu ya ada. Shitendo mape so clear fanyize kakhisani. Isa kama madhhabu ya Shafi'i si utoa nguvu kwa ni ibada tu, madamu nitakuwa hakika usukuma katika ibada ufanya sunna. Mfano we jalsatul istiraha, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa ya tatu na rakaa ya kanda chwaima za sujuda ya pili mushka anta jalsatul istiraha vilwa sen haku hakika kaente kasabaibe mzee ofete ambo ni kasabu ya kwao ni chintu no thawabu. Isa madhhabu ya Shafi'i utoa nguvu kwa watu kwa ibada tu, madamu takuwa hakika upiswa ibada mbele usabata kwa sunna. Na ingine ni muda ingio makala zio ingio kaandika la zio ka ndiga ingine hiyo nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ifenzi jisio takuwa hakika ni kala ajili ya ibada ambo ada, basi na hupiswa mbele kama madhhabu ya Shafi'i hupisa mbele watakuwa ni ibada tu fanyizo, maana kala ajili ya taqarrub. Na muda ndo msikitini ndo kandiga moyo huruta kandiga ingine ndo muda saa Idi nayo haisowi ni ada ni ibada hutalokuwa ni ibada, lakini of course madhhabu khadira khalfana kajabuzi na izi ndizo huweto madhhabu kwazo kafikhina khalfana wa kasaba dalili hizi. Na jambo ingine chilokudhukura tarafa qiraa shadha, qiraa shadha ikhalifena yo, lakini mahanabila hukhira qiraa shadha na jumhuri bahukhira wo. Shafiia ziko kauli mbili. Shafiia ipokela kakwahiza nako iko mahala ipokela kwa kwai hukhira isa moi apo itushire confusion hapa kauli kanda kwa hujuza ni mahanafi na hanambali وهدو قراءة شاذة هين فكون دليل na iko ra'yi ya Imam Shafi'i wa Maliki ka ra'yi moi nazo ra'yi mbili maana ka Shafi'i na Maliki ziko ra'yi mbili moi ukhira na ziko mahala zidukurila ziwoze, lakini isa makamu isu mutawalati cha ichi chintu cha mukhtasar achidhukuri mifano au isa al-Imam Burhan Imam al-Haramain dhukurile kwa Imam Shafi'i hakhiri na al-Imam Nawawi wadajisio na al-Imam al-Ghazali wadaka Shafi'i hakhiri na shpeta, lakini katika chiwoche cha al-Umm mahala mapi yaito mudali katika qiraa shadha. So muhimu Shafi'i khalifena yo chenrembele katika darsi ya hadithi. Darsi ya hadithi aya muije chidhukurile kakwa hadithi ya wanshe mahalambi Muda huthibitake mutawatir na ahad. Mutawatir shkodhelele, ahad chahadige sharti ya kubaluwake. Ahad kwa na kubaliwa lazima kupatwa sharti hizi. Ishtoa ai sharti katika hapa itakuwa mardud, maana su hadithi utumikilowa. Isa chadi kwa rawi ni Islamu. Isa orawi ni lazima mudaim kasizo mtume kakuwa naye ni Islamu? Hiyo sio lazima. Wakati khkaso hiyo vile halu al-ihtimal adaniyo al-ada wal ihtimal halo tukua adaniyo al-haml wal ada. Sakumbuka kilma hiyo, lakini halu al-ada wakati na kukodo na kodo nimkasize mtume hapo sio kwa Islamu orawi. Hutasawara kwa rawi oyo hujuza cho mtu mape kafiri mkasize mtume kodhi mape no mtu osilimie baadaye khsilima na kufungulila hadi dhambi kwa kafiri ni mkaze mtume hadi jabu mtume sallallahu alaihi wasallam hadi jabu hujuza hukubalowa hiyo riwaya yake hukubalowa muda hapa kwa hadu musliman na kusudia wakati maana na nafanya adaan na kuweto so wakati tahammul iko tahammul so ihtimal tahammul. Na ya pili mukallaf kwa mtu balighi ni balighi aqili, hiyo sharti hii ni muda mtu wakati huona kuna rate hiyo hadithi, lakini khadira kwa hadithi kwa kazeji haba. Isa kama Ibn Abbas radhiyallahu anhu kaze hadithi nyingi kwa haba yeye kumkuchi dhukura nasipokela kake sababu ni katika masahaba zihaba au okay. Adlan dhabita shkodele kwa mtu ni hafidhi. Adlan ni kwa ni adili. Adili zintu zitatu ni muntu hulato dhambi nkuu hafanyi na hadaimigi zi dhambi za haba haba, maana mara hugafa dhambi cha haba lakini sio kwa la yusiru. Na ya tatu kwa hafanyi zintu ebisho wantu khawarimul murua au hadwana kila ada na kila mui khawarimul murua zake ni mbagi ukhalifana kila zamani. Isa kama zamani mtu chwa finiki chita chita chiwazi ndondigani hiyo ni ebu ni khawarimul murua na mtu hadithi haipokelowi kana mtu kuja kuja ndigani ambo Saudia hata zamani hizi ichiwa mtu na kinenda kaimahima na nafakata ndigani ndagano msikitini mo kana mahali nafakata jisi hiyo nayo sabata kwa khawarimul murua hata chwa rafinika chita sio zote hizo khalifana kamui na je. Okay, basi hiyo ni habari za hadithi. Sichenrembele darsi ya leo. Darsi ya leo an-naskhu lughatan ka lugha ni al-izala wan-naqlu, kuzurisha ambo kugursha. Taarifu yake ka istilah ni raf'u hukmi, kontra hukumu ya sharia bidalilin shar'iyyin, kadalili ya shar'i. Raf'u hukmin shar'iyyin bidalilin shar'iyyin, kadalili ya sharia kontra hukumu ya sharia mutarakhin yuko baadie. Hiyo ndio taarifu yake. Na masharti ni niyo. Masharti ni konu nasikhi, yo nasikhi kuwa aqwa kwa ina nguvu au musawiyan ambo kwa sawa sawa. Maana yo dalili ina mondro dalili nyingine kwa hiyo ina mondro ndio nguvu. Na isa takhtomla mifano Qur'ani hunasikhwa ka Qur'ani na Sunna hunasikhwa ka Qur'ani nayo, ambo sunna na sunna, hadithi na hadithi hunasikhana, ambo Qur'ani hunasikhwa na sunna. Hizi lamna kan raisa Qur'ani ka Qur'ani ninio iko mara huwa aya inakunisikhwa somoa tu, lakini ni iyo hukumu yiko tilawa tu inafanywa naskhi. Na hiyo iko mfano ni aya tu rajmi, hiyo haisomowi lakini hukumu yiko. Maana Sayyidina Umari pokela ni katika chuo cha An-Nasai As-Sunan al-Kubra, maana hadire kakwaye kwa aya hadi waqad qara'naha ash-shaykh wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta waqad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu. Rajmi kana mtu muhsan, maana zani al-muhsan mtu gobego chizina. Isa aya hiyo iwako lakini hukumu mpaka isa iko, lakini aya tilawa inasikhila tayiko.
Na hiyo ni maarufu hadithi hii na ni sahiha kwa sababu mahala nyingi hudhukurwa kwa ni mfano inahenda kwa ziko riwaya mape zingine kwa dhaifu. Okay, na iko mara huwani inasikwa sunna ka Qur'ani kama isa qib sasa kumaliza naskhu tilawa chimaliza iko naskhu alhukmu tu hukumu tu nasikhila tilawa iko kama aya ya almutawaffa idda ya muke mublefigo zamani iko ni maka والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Isa imukarka al-Baqara aya hii na kwa idda ya mke filila ni maka. Chimaiza aya nyingine nasikhiga walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ni miezi 4 na 10. Sio ni jisio isa aya imnasikhi aya lakini hukumu tionroshela lakini husomoa hiyo aya mansukhi. Na kasema ni muhimu mtu talibul ilmi mtu waadisho kwa aina iwa nasikhi na mansukhi. Aya ziko nasikhi, ziko aya mansukhi, ziko hadithi nasikhi, hadithi mansukhi. Icho mtu raisi mansukhi ni niyo takenda takuadisha wantu takutumikia aya zinasikhila takufarama wantu kurasha ambo takweta hadithi zinasikhila takufarama wantu kurasha. Okay, ingine iko naskhu tilawa wal hukmu, hiyo tilawa bakondoloa na hukumu kondoloa mbigize bana. Hiyo ni mfano misisi kana ziko nyingi, lakini mfano hudhukurwa katika ziwo za usuli ni katika hiyo radhaa muntu muke chima musamana mana o huwa haramu mnoga so muke oyo umakana mamai usulwa kamusa marakamu zamani yawe kwayo ni mara 10 numa inasikhila fainza 5 na hiyo ipokela katika Sahih Muslim pokela Aisha hadi maana katika Qur'ani katika chisomoa 10 radhaatin ma'lumatin yuharrimna, hiyo kwenye aya chisomoa lakini nasikhila na hukumu inasikhila. Thumma nusikhna bi 5 ma'lumat, numa nanko ifanyiza 5 ma'lumat. Na hiyo nayo aya nyingine hiyo 5 ma'lumat hiyo ni qiraa shadha, lakini na hiyo mashekhe wakhirila wakhiro shadha na wakhiri shadha ziko khilafu ziko tarafa hiyo radhaa hizo huharimu ni kama. Okay, chirambege hapa kuna sikhuwa sunna ka Qur'ani ni kama isa muda Mtume sallallahu alayhi wasallam cheko Baitul Muqaddas, qibla yako Baitul Muqaddas, na hiyo ithibitie ka hadithi. Numa Qur'ani hiyo nasikhia imershiza Kaaba, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Sio ni sio badili hapo. Chimata na iko sunna kuna sikhoka ka sunna na hiyo ndio ni Mtume mdahadigo kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi ala fazuruha ziyaratani, kanda rebege numa hadige ziyaratani. Hiyo nao ni naskhi, ni sunna ka sunna. Na ziko mifano mingi, lakini isa sio mahali ya kubashizwa wakati, na hii ni beginner, ni mifano tu moimoi hutosha. Na sunna iko namna mbili, mutawatir bi mutawatir. Sunna mutawatiri hufanywa naskhi ka mutawatir, sunna ya ahad hunasikhuwa ka mutawatir. Chimaiza iko khilafu kama mutawatir hukhadra kufanywa naskhi ka ahad, ziko aqwal. Isa hiyo sunna ka kunasikha Qur'ani maana Imam Shafi'i hawakhiri, lakini wakhiri le jumhuri na so iko khilafu na dalili yao niyo wahadi ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, hachinasikhi aya ila ka chintu khairi o nasikhi silikuwa ni khairi kuliko wakanda ni nguvu ni afdhali ambo mfano we. Na madhhabu yetu Shafi'i hadi kwa maana sunna hadiri kwa Qur'ani Su afdali su khairi kul Qur'ani wala su daraja moi. Isa na wajibila au wengine wajibiwa au jiha nyingine wahadika kwa maana hiyo khairi hapa ni chintu am, ni mo general, haiso inakusudiwa ni henda kwa inakusudiwa hukumu tu, hukumu mape khairi ambo fadhiga mape ambo jawab mape ka hiyo jibila na kwa tumikila aya nyingine wahadige wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, wahdige mtume kazi ni kubainiga wantu chintu mu Qur'anini, takhadira chintu cha Qur'anini kuna sikha kuondoa kugursha na chimaiza nao awaja jibiwa hadi kwa hapa aya hii ntakuya kasighatul hasri, intakwado kwa hiyo tukazi yo peke kazi ni kubaina yo peke ntakuhadoa kwa sababu thibitile ziko zintu zimo katika hadithi na zimo Qur'anini nazo ni huwa kadara kwa ni chintu imo katika sharia lakini zithibitika hadithi na chimaliza hadithi hata hiyo mtu yo kuna sikha nao ni kubaina tu nikaa mujitu mtumio kwamba hai baina hii kwa inasikhila. Na mfano wiko wa sunna kuna sikha Qur'ani, mfano ni katika wasia. Zamani wasia yuko wajibu, kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut hin in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan ala almuttaqin. Hiyo inakhfarama kwa mtu karabazi na wazegewe kwa kwayo maana na kuwafanyiza wasia. Chimaiza ile hadithi hadi la wasiyata liwarith, muntu dahagato afanyizo iba wasia. Isa au mashekhe ukhiro mfano kama huyu hata kwayo ni nasikhi na au hawakhiri nako wanaodali nyingine aya dahari sabata kwa ndio nasikho hii sio ni hizo. Chimaiza nrembele ambie ni ya pili shurutuhu sharti ya kanda chidhukuru ile kwa nasikhi ndio ina nguvu jisa hapa ya dila maana suna qadir ku kuna sikha Qur'ani kasa hiyo sio nguvu takuwa au hizo hao sio hoja yao ni hiyo hii khaifena maana sharti ya kanda. Sharti ya pili ta'adhuru aljam'i, hizo dalili mbili zikwazo khadro kuhesanyowa iko mara huwa ni dalili mbili itaku dalili nyingine na kuonyesha kwa inasikhila isa ujaribu kuhesanyowa mbilize kwa mbilize basi zinatumikiliwa na hizo hubaratoa katika ilmu usuli ichiwa inakhtasawara kuhesanyowa huwa ngala tarikhi hiyo yo ni mpya huwa ni nasikhi. Sharti ya tatu ni kwa hiyo nasikhi ni insha konu mansukhi insha chintu chinakontrola kwa ni insha. Insha nini hubaratoa katika ilmu albalagha insha hudoa nayo hubaratoa katika ilmu albalagha. Maana insha ni chintu yakhadru kodani wanafiki ambao ni lillah kama ni kama muntu khutulubu kake chintu faramu afanya chintu isa mujir chwaya hadi endra tumani sadaka isa kodhiyo khadro koda zala wanafiki khadro kama la muntu kodhi la wanafiki khambi fanya chintu tu so ba khabari kwa sababu hizo kodhi hawanyi kama hala mbili khabari na insha. Khabari ni mtu kupa khabari mtu fulani umu miaka kadha mahala fulani mui fulani ni mkuu kuliko mui fulani, hiyo ndio khabari. Na khabari mtu shipoa ni chintu maana khadru kwa lila ambo wanafiki, lakini insha hay khadiri kwa lila ambo wanafiki ni chintu mtu akambilu watu na kuturubu kake chintu enda fanya jambo fulani lata chintu ichi sio isa hiyo mansukh lazima kwa ni insha ndio khadru kuna sikhowa, lakini khabari khadru kuna shikhowa tena mujitoa kodi ba wanafiki itakuwai khadiri kwa aina kwa kichambika mara moja Adamu unzila kamtanga mfano numa na aya nyingine kuna sikha ije kwa Adamu unzila kachuma haitasawari hiyo. So khabari haikhadiro kufanya naskhi ay khabari za Qur'anini husadiquwa wala haziko aya hunasikho hizo, lakini ni shar'a mujur kelele hadi nifanya nia baada wakati qadar kubadila kwa dafanya namna nyingine. Okay, sasa hiyo ndio isa konu almansukh insha sharti ya akhir konu nasikh mutaakhira, nasikh kwa hiyo mutaakhir kwa iragire maana mbe huyo mansukh jamaza huyo nasikh.
Okay, isa hiwai kwa weragile dalili si al-ijma' hupatwa ijma' ya mashekhi. Ijma' huturuko kwa aya ini nasikhi ambo hadithi ini nasikhi ambo tasrih shari' dirito bahu dhukura katika sharia kama mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha khin rebeku ziyarata makabri sana hu khimpe amri ziyaratani ndiye badirito onyezo kwaye nasikhie. Na katika aya za muntu mdayu kama na adui sawarata mahala ma bada in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 chwanini 20 wantu 200 sulah sawarata maadui chida kama nani no baadaye mjira deni الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا kabab na maliza haimaanishi kwa aya shikile kaskumo mbigize wa wakati hadi khifanize khafifu nchidir kama na wantu 200 nani chwani 100 sawaratani lakini chiwa nini duna takhadira sio lazima maana sawarata takhadira kifakatira sio ni jisio fi'lu nabii kitendo cha mtume mara mtume khadra kwa hadiga chintu chimaiza kufanya lamna nyingine fanyizo isa umaanisha iyo yaye hadigo inasikhila Mtume sallallahu alaihi wasallam ambo qawlu rawi au mtu pokea hadithi chwandie dhukurilo hadithi hii inakuwa sikha nyingine. Okay, na hiyo ni tarafu ya naskhi. Na okay, na tarafa nango mingine ni nango mingine tingilo kaka ijma'i nango mingine asi nasoma ni mnango wa ijma'i. Na ijma'i nini? Wal ijma'i ni watu kwao muntu kwa anahkoma goani ambo ni muntu kwaye iwafikhina kona ijma'i ni jisio ni wakuwafikanua watu kuwafikana chimaweza ziko arkani ziko na shuruti. Arkani ni almujmi'una wantu wafikheno na wana masharti yao. Alwaqi' yo jawabu itushigo na iko sharti yake. Alhukmu yo hukumu yao wafikheno. Asigha lamna yasihiwo ya ijma'i huitoa. Almustanadu mahalawo husikatigo. Isa almujmi'una sharti yao kwao ni ijtihad, kwao ni mujtahid, ni mashekhi wa daraja kugu وقدروا ijtihadi katika Qur'ani na Sunna wanayo maana ilmu yakhtosha. Almuasara kwa kwao wote waishi zamani zimoyo dirkamene so lazima kudirkamana numba moi, lakini kwa waishi zamani zimoi na watomele fatwa wote wafiqene fatwa yao, ittifaqul jamii wote kuwafiqana ya hukumu. Okay, alwaqi'a isa kwao dirkamene ambo kwao wafiqene iko sharti laysa fihi ijma'un sabiqun, haisuloi kwa mas'ala hiyo kwa iko ijma' ya qablai. Icho masahaba radiyallahu anhum wafiqene mas'ala mape wafiqene wote ntakuba khilafu hiyo huwa ni ijma'i. Numa ya khadiri tabi'ina kuya mas'ala hiyo tu kenda kutomoa hukumu mbagi kufanya ijma'i kwa daini ijma'i nayo inakhirua mahala tayari kwa ijma'i yakhadru kufanya ijma'i. Okay, nyingine ni laysa fiha khilafu mustaqirru, na mas'ala hiyo ya mashekhe wanafanya ijma'i haisuloi kwa kabla ya iko khilafu. Kichwa mas'ala manzi iko khilafu basi yakadru kufanya ijma'i haisihi. Isa kama mfano madhhab mane wa khalifeni akhadir isa da mashekh wote inawafikanoa inakantoa inaandikwa madhhabu mpya wote dunia nzima mashekh wanawafikana. Isa hiyo khadir kwa ijma'i manzine wako khilafu pisi mbele. Alhukmu ya hukumu ya wana kuwafikana lazima kuwa shar'iyyun, hukumu ya sharia. Wachafikana hukumu mape ya dunia ambo jawabu mape udaktari jadisa chado kwa for example chafikana kwa da mashekh wote chafikana jada ina durwa talali ya corona isa ambo jawabu mape ingine wachafikana ya leo wachada iko dawa mape hinfa maradhi fulani wote mashekh wachafikana jadini wajibu pakunoa au jadini wajibu hiyo itakuwa ni ijma'i kwa sababu ni sharia, lakini chawafikana jawabu za dunia sio ijma'i, lazima katika hukumu za sharia. Okay, asigha lamna ya ijma'i huyo sarihun khadra kwa wote wafikheni kodhi hiyo kila sheikh kodhere hukumu hiyo hiyo vile ijma' sarih. Ama khadra kwa sukuti وخدر kwa baadhi ya mashekhi wafikheni au wengine wa mamere wanakoza chintu Hiyo vile ijma' sukuti, na kwa baadhi ya mashekhe hawakhiri, baadhi ya madhhabu ikiwa ijma' ni sukuti hawakhiri kutumikira, ni mala ya khilafu hiyo kutukura kazi usiku hizo ni mifano hii. Chimaliza mara khadara ijma'i kuwa murakkabun min khilafin, hiyo ijma'i ndani ke khilafu nijisa ijma'i kwa ni khilafu ukhadira kwa masala hiyo mashekhe wakhalifeni katika kauli mbili. Kama isa witri, salatul witri wafiqina kwa wengine hadini sunna, wengine hadini wajibu. Kaka Hanafi wadini wajibu, ka mjumhuri alaqali ya mtahdhur qoda Shafi'ia na Hanabila ni sunna. Isa ijma'i ni murakkab min khilaf. Isa yakhadiru baada zamani kwa mashekh kwa fiqana kwa da witri ni wajibu, ambo kwa da witri ni sunna. Kaka hizo mbili hazidibi, lakini hakhadiru kufanya kwa da basi ni sunna tu basi. Maana kauli hizi mbili lazima kwako yakhadiru mo yakhtomoloa amukh kabila kauli mpya, kauli ya tatu kwa ni mubaha khadrowi basi. Hizo mbili hizo niyo ijma'i yenyewe ba zina kauli mbili yuwafiqina maana ya kauli hizo mbili, one of them. Okay, almustanadu malawi iskatigo nassun mara au ijma'i iskatiga nas ya Qur'ani ambayo sunna وهذا بجسكت hapa mara na akho iskatiga qiyasi. Isa mfano madhhab manne wachafikhana hiyo khadra kwa ijma'i haikhadirowe kasaba sio wote wafikheno, sio mashekhi wote, sharti chwani wote wafikheno huwa ni ijma'i. Na dalili ya ijma'i ni aya mujitu waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla. Maana mujitu na kuhada hapa muntu harashin diga suya mu'mini wayattabi' ghayra sabili almu'minina. Isa maana mujitu na namhadida muntu na kurashan diga ya wantu mu'mini. Isa so ijma'i ni wajibu kurashowa. Na hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadigo la tajtami'u ummati ala dalala, ummaya hawakumangani ila dalala, ila chintu maanaye cha khalta cha ubadhi sio ni jisio na ao ni mashekhi na kusudilowa kwa sababu au wanaona ilmu au chafikana chintu haisabatuwe hawaingii katika ijma'i. Isa shikodelele si dalili za sharia zoni 10, Qur'ani shimalize, Sunna shikodelele na ijma'i shikodelele. Tasasi kingia qiyasi lazima hukuruda chinume Qur'ani na Sunna hufahamu wai hukodela dalala no baada hapo ndio shtakanrombele kwa sababu hiyo dalala lugha la Kiarabu hiyo inakihtajwa na Qur'an na Sunna, lakini katika qiyasi hiyo qiyasi inakihtaja lugha, inakihtajwa hiyo illa na akhiri na suluhu kuji na zitu zingine. Lakini sasa hapa kasa hiyo shekhi anakudhukura dalili zonte repteme hapa ishtakodha dalala ismaliza na dalala si mnangwa kanra. Taqsimu dalalati lafdhi bi'tibari quwwati dalala, izo kodhi jisazo honyo maana ka nguvu ukhalifana mahala tatu hadi ala maana wahid la yahtamilu ghayrahu, mara huwa yukodhi yawe kodheo ina maana motu ntanaba maana mbili hiyo vile an-nas huviloa isa katika aya ya hija mujarrad faman lam yajid fasiyamu thalathati ayami, muntu akadra patra yo khatinda yo ngombe khatinda sorry yo khatinda mbuzi kaka hija fidia amra kadra kufunga hade faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Isa mujarrad siku 10 akhir ya jumla. Isa iko kishaka kwa siku 10 ukhadira kumaanisha siku kendra ambo khadira kumaanisha siku 8 ambo siku 11 khadira 10 bila shaka. Isa hiyo vile an-nas wesh kasab aya hii ni an-nas, maana humaanisha aya hiyo maana ni wadhihi, taku possibility kwa ino maana mbage na chiwao ni nas maana khalifanui ba. Okay, kwa mara khadira kwa hiyo aya ino maana mbili, Ala akthari min maana ahaduhuma arjahu, ino maana mbili lakini maana moja katika mbilize ndio rajihi. Isa iyo huviloni ichiwa yo maana ya sishtetoni yo ya rajihi huvilo aldhahir, na iyo ichiwa maana ya pili iyo ya ikharshishiro chiteteyosi huvilo almuawwal, lakini muawwal lazima kwa dalili nyingine. Isa kwa mfano mbeka kodi za watu adhi cha muntu ademini mene simba ufahamu wako kwaye weneni wene simba hayawani ambo mene muntu gasi takadira kaandika mene hayawani ambo mene muntu gasi kanrani kaandika iyo nakanendo nakanrambe gambe ala akthar min maana ikomara nanko iyo kilma ya itumikilila khadra kwa ina maana mbili itumila Qur'anini na maana mbili ni sawa sawa ntakuba maana nzito maana mbili ntakuchintu inakuonyo kwa mujito kusudila iya ambo ije kaluka maana mbili ni sawa sawa tu iyo vile mujmal haisowe bachirashepe. Isa mfano na khimpo ya mujmal ni kama alquru والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. قروء إسا إنه معنى بك لغة ni hedhi na khadra maanisha tahara. Katika madhhabu ya Shafi'i hufasira alqar'u kwa ni tahara, na Ahmad bin Hanbal naye hufasira kwa ni hedhi alquru. Na hiyo huathirisha katika muke mudai hulatoa quru idain siku kamu hu kharifana maana kahambari sababu idda kharifana na Shafi'i kharifana kaksani kasaba hiyo fasira maana ya quru. Isa kodo adi kwa ni hayawan zalila hicho hadi asad maana ni hayawan, na hiyo ndio maana ya rajihi ndio, lakini ukhadira nako kumaanisha mtu gasi, lakini maana hiyo sio dhahiri, ni muawwal, ni maana ya marjuh. Na ni lini sisi tafasiri kwa mtu omene mtu gasi icho aika bekodi zingine ni mene simba na kupigazi tajisai na kupigana na maadubi isa oyo huwa maana ye tambila kwa ina kusudia mtu gasi ambo ni mene simba na kutuma khutba hapo takiwa kwae na kusudia hiyo maana ya marjuh nao ndio almuawwal. Na katika Qur'ani nayo zimu aya nyingi dhahiri na muawali zimu. Isa mfano moi dileni khudh sadaqa, khudh sadaqatan tutahhiruhum adiyani wa tuzakkihim biha, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Isa wasalli alayhim tume nakambilwani awantu wasalile ambo jisai tena wasalli alayhim ambila inna salataka sakanu lahum. Isa hapa haitasawari kambila wasalile sababu ithibitie ka hadithi zingine mtume mdaish kwa sadaka, mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sadaka chogombea dua chogombeo. Isa wasalli alayhim mujitu kusudirile maana ya wagombea dua. Na maana gani dhahiri kakambilize wasalli alayhim ni saga ndio dhahiri amboni ni dua ndio dhahiri takadira kaandika. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi man du'iya ila ta'amin, mtu vile la kuja mahala bishla marti, fa in kana muftiran falyat'am, ichiwawe tunafunga ja, wa in kana sa'iman falyusalli, chwawe nafunga na bishla mahala marti falyusalli na salli. Isa hapa kusudililani maana dhahiri ni niyo hapa dhahiri ni khsala ambo dhahiri ni komba dua. Actually jazakallahu khair, hiyo maana ya dhahiri ni khsala yo, lakini aya hiyo na hadithi iba mbilize hufasirwa kama awal dua kaksani iko dalili zingine zonyezo. Sio ai aya ituko Qur'ani itakuyo iko ina maana mbili Hutala hiyo maana ya rajihi na hiyo vila dhahiri. Icho ntaku dalili nyingine ni hiyo tu hurasha dhahiri, lakini cheko dalili zingine zinataka hiyo maana ya dhaifu na kipungufu, maana ya muawali ina mpungufu, hurasha muawal chimaliza. Na katika mifano ya mujmal ni wallayli idha as'asa. As'asa humaanisha kiingira, na wengine wafasiri kwa ni kulawa, kwa sababu ina maana mbili inao kasa hiyo ni dibu kibo paka humero dalili nyingine. Isa fanye summary kwa hapa, ichiwa chintu na maana mbili, dhahiri na muawal, ichiwa taku dalili nyingine hurasha dhahiri, ichiwa iko dalili mape inampo huyu muawal nguvu hurashwa yo muawal. Isa kama muntu hadigo simba nakutuma khutba, isa hufikirua zala simba hayawana hatumoyo khutba, na simba o muntu gasi ni muawal, lakini kwa dalili nyingine hatumo khutba, isa hurashwa hiyo. Na mujmal ichia humero dalili mba yafanya wadhih, sababu huwa sio wadhih inafanya mujrim nakusudilwani. Na kama mfano isa mujiru mdadi wa aqimu salata qimani saga, isa sa chisi isa usalowa, isa chinze hadisi kifanyiza mubayyan, isa almujmal hubayinun almubayyin ambo almubayyan. Isa sio ni jisio mujmal ichia khadro fahama maana mpaka ichia dalili nyingine. Na apa ishtakureba. Rabbi zidna ilma warzuqna fahman, rabbi waffiqna lil'amal li'amali ma tuhibbuhu wa tardah. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.